Mama, inu kiki, waisha chai hiyo.
Be. Haya, haya.
Tumechelewa.
Pia tunywe haraka haraka chai hapa.
Ndiyo.
Nisaidie kushika kikombe.
Muda umetuacha. Basi usinipe chai nyingi. Na wale watu wa pembejeo nilivyowapigia na wakasema dawa hazijatoka.
Bado.
Hazijatoka bado.
Wapendwa, wapendwa, wapendwa.
Oh, karibu.
Karibu sana. Mpendwa. Karibu sana.
Naona mnapata riziki.
Kachai kidogo bana, tunajiandaa na shambani tukasema angalau tupate kanguvu kidogo ka kwenda kupalilia palilia kule. Vipi bwana za umetokea kanisani?
Unataka kwenda shambani tena?
Tuna issue ya viazi kule kupiga dawa, lakini hata mahindi yale kuna sehemu za kupalilia. Kwa hiyo huu mwezi ni wa kukimbizana sana kwa ajili ya palizi ya pili, kwa sababu kama unavyojua yani majani yanaota sana kwa sababu ya hii mvua.
Palizi ya pili.
Yanaota nyasi.
Kwa hiyo ndo maana jana mjaonekana, majuzi mjaonekana kwenye maombi. Kwa hiyo na leo hamtaki kuonekana. Sasa nyinyi mbona mnatoka sasa rohoni, sasa mnaenda mwilini? Mbona mnatoka rohoni sasa?
Hapana mpendwa, kwamba hatujaonekana wapi kanisani?
Kwenye maombi, hujui maombi yale?
Anani?
Maombi ya kung'ang'ana. Maombi ya mnyororo cheni.
Unajua mteule, maombi ya mnyororo tumeomba sana mpako mafuta na ya kung'ang'ana, lakini pia Mungu anazungumzia kwa habari ya kufanya kazi kwamba ataibariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo sana sisi, kwa sababu kama unavyoona familia pia inatutegemea. Sasa tusipokuwa na shamba, rafiki yangu, kijijini kama huku, na ndio maana Jumapili tuko waaminifu kuja mapema kabisa, kutwa mzima ni siku ya Bwana, tunaishi kanisani Jumapili.
Tunafanyaje rafiki usipofanya kazi?
Unaona? Kwa hiyo lakini tukishamaliza hizi shughuli za shamba tutarudi na zile ratiba pia.
Lakini una hii Biblia unaisoma vizuri. Hili neno hili ambalo linatuongoza sisi. Kwa hiyo lazima uwe na imani kwenye maisha yako. Unapookoka, haya masuala ya kazi, haya kufanya kazi, achana nayo. Achana nayo. Wana wa Israeli walilima wapi? Mana waliomba mana, mana ikashuka. Unajua shida yetu hatuna imani.
Na imani.
Hatuna imani. Unaomba kwa imani unashusha chakula. Unaomba kwa imani hayo mashamba, wewe unaenda kulalamika, uje kwenye maombi, uombe maombi ya mnyororo, yanashuka hayo. Mimi siwezi kwenda kulima mimi. Mimi siwezi kwenda kulima.
Uwe serious mtumishi wa Mungu.
Teule bwana.
Yaani unaongea kwa habari ya tusifanye kazi na unazungumzia Biblia na support hicho kitu.
Mimi siwezi kwenda kulima. Bwana anashusha. Akina Musa walikula nini? Akina Musa walilima akina Musa.
Ngoja kwanza. Hiyo Biblia yako, hebu leta Biblia kusoma kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 14. Hebu soma mstari wa 14. Sura ya 2 mstari wa 14.
Yakobo sura mstari wa 14 anasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo?
Ya pili wa 14.
Je, ile imani yaweza kumuokoa?
Umesikia neno linasema.
Sasa imani ulionayo wewe rohoni, ya mambo ya rohoni, inahitajika na matendo pia. Huu ni mwili unahitaji kula. Watu tunahitaji kuvaa, watoto wanahitaji kwenda shule, wanahitaji riziki. Kwa hiyo ukisema tusifanye kazi, yani Mungu ashushe tu mana. Ile mana mimi naona kama ilikuja kwa jambo maalum tu, kwa sababu wale pale walikuwa hawana uwezo wa kulima na walikuwa safarini wale.
Umeelewa vibaya ili andiko. Unajua ukisoma andiko moja kwenye Biblia ukaenda nalo unapotea. Hapa anasema imani manake tuamini ya kwamba Mungu anashusha, atashusha chakula.
Bwana mtumishi,
Bwana atashusha chakula muda wote. Mimi siwezi kwenda shamba, mimi siwezi kulima.
mama,
Yaani unaenda kulima?
jua sasa, sikiliza, tukubaliane kutokukubaliana.
Mimi siwezi kulima, mimi siwezi kulima.
We baki na imani yako, si tubaki na imani yenye matendo ya kulima. Ila kila mtu atajua mwisho wa safari nini kinaendelea. Lakini sisi bwana, kwanza hapo unapoona tushaandaa na jembe hili, tulikuwa tunakunywa tu chai tunaenda shamba.
Nataka kwenda shamba.
Wewe kama unaenda kanisani nenda, sisi tuende shambani kwa sababu tumechelewa.
Ni hivi.
Yes. Ama tukupatie chai, mnunulie chai.
No. Ndani ya siku 21. Siku 21.
Ambazo Danieli aliomba, shetani akapata shida. Ndani ya siku 21 mimi tutarudi, tutaona matokeo ya kwangu mimi ninayeomba.
Sawa, sawa. Sawa.
Ili vitu vishuke, na nyinyi ambao mnasema imani pasipo matendo imefanyaje?
Imekufa.
Tutaona.
Haina shida.
Niendeleeni bana.
Safari njema, maombi mema.
Baba, leo ninakuja katika huu msitu. Nimekuja mahala patulivu kusema nawe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno lako limesema wazi wazi, yule unapendezwa na yule mtu anayeomba kwa bidii, na anapoomba kwa bidii ataona. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasimama, ninaisimama kwa imani, ninaomba kwa ajili ya chakula. Ee Mungu uliye hai, ninaomba kwa ajili ya chakula. Mimi siwezi kwenda kulima, mimi siwezi kujihangaisha mtumishi wako, maana mimi ni wa rohoni. Ulisema ulimwenguni tunayo ziki, sitaki kuwa kwenye ziki ya kulima. Mimi ninaishi katika ulimwengu wa kuomba na ikawa. Ninaamuru katika jina la Yesu, ninaamuru kuku, kuku, kuku. Yes, yes, kuku, kuku, kuku mtamu, kuku yule wa Mary Brown, kuku wa KFC, ninaikamata, ninaikamata katika ulimwengu wa kiroho. Ninakusanya kuku, kuku wa kutosha, ninakusanya na vichips pembeni, ninaikamata, naikamata. Oh, ninamwagilia na mayonnaise pembeni, oh, na kapilipili pembeni. Hii, ninashusha mahali hapa, shuka katika jina la Yesu, shuka, shuka, shuka. Yes. Yes. Ha. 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 Mbona hamna? Ha. Mbona hamna? Ha. Ha. Shetani unanichezea, lakini ninajua mimi ninayo imani. Huwezi kucheza na masihi wa Bwana. Anaishi kwa imani, anaishi imani. Oh, Baba, wana wa Israeli kama walivyoomba wakashusha ile mana jangwani, nami ninajigeuza katika ulimwengu wa kiroho, ninakuwa Musa sasa, ninakuwa Musa sasa, ninakuwa Musa sasa, ya. Ninakuwa Musa sasa, ninaamuru kuku, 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 kuku na chipsi, kuku na chipsi, Mary Brown, KFC pale, nashuka, shusha, shuka, shuka, shuka. Yes, najua nitakapofumbua macho namkuta kuku hapa. Yes, yes, na Pepsi ya baridi ikiwa hapa hapa. Yes, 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 naikuta na tomato iko pale. Yeah. Hey. Ha. Ha. Hamna. Hey, hamna. Ha. Ninajua katika imara ya tatu sasa ninakamilisha ule utatu sasa. Hii ndio itakayoshuka katika nashusha, nashusha sasa, nashusha, shuka, shuka, shuka. Yes, yes. Hey. Ha, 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 hamna. Hey, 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 hey. Ha, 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 ha. Oh, njoo, njoo, njoo inauma, njoo. Ngoja nilifunge tumbo, nilifunge tumbo, njaa isiume, nilifunge tumbo. Nakufa mimi jamani, nakufa. Nirudi kwa watumishi wenzangu. Nirudi.
Sino cha mkono nakuja kwako, ili mnyonge nishike, ili mchafu naja unioshe kwa damu na kuokoa mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji haya na damu yaliyotoka humu unisafi kwa damu. Usinipite Mwokozi,
Habari vipi bwana?
Ah, salama ndugu yangu, kwema?
Vipi mboga mboga hapo?
Ah, mboga kwa shamba hili hamna.
Eh.
Mboga ninazo shamba la juu kule.
Ah, viazi vipi hapo? Maana nilikuwa nataka mzigo wa kutosha wa viazi sasa.
Viazi hivi vimeshakomaa, lakini ili viwe vizuri zaidi ni baada ya wiki 3.
Eh. Wiki 3.
Eh.
Tuwasiliane basi, inahitaji mzigo wa kutosha aisee.
Wewe ulagi uyoga, maana mama ameenda kutafuta uyoga.
Ah, uyoga ndio wenyewe sasa.
Mama,
Aniletee uyoga, uyoga ndio wenyewe bwana.
leta uyoga, tumepata mteja bwana. Ah, uyoga una vitamini ndugu yangu. Karibu sana.
Hicho ndio chakula changu sasa.
Eh.
Eh.
Fanya haraka.
Aniletee uyoga bwana.
I say, unaelekea wapi ndugu yangu?
Mimi naelekea hapo kijijini mara moja.
Eh.
Kuna mashamba naenda kufuatilia fuatilia hapo.
Sawa sawa.
Eh.
Mtukumbuke bwana, watu wa mjini huko.
Haina shida, haina shida.
Sisi tupo huku ndio tunapambana pambana.
Viazi hivyo vikiwa tayari hivyo, umesema baada ya wiki 2 eh?
Wiki 2 mpaka kuelekea 3.
3.
Eh.
Ah, basi wiki ya 3 mimi nitakuja.
Sawa, sawa. Karibu sana bwana.
Nitakuja kuchukua. Nahitaji mzigo wa kutosha ise.
Wa kutosha eh?
Eh.
Nitauchimba, nitauweka, utaniachana namba zako za simu sasa.
Gunia 100.
Gunia 100?
Eh. Gunia 100 nahitaji.
Yaani gunia 100 zote, manake hapa ni kama tunapata kwenye 80 na ila sema tutaongezea shamba la kule chini.
Haina shida, gunia 100 nahitaji.
Eh. Basi sawa.
Eh.
Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hilo jambo.
Sawa. Aniletee tu huo uyoga huo.
Mama, uyoga. Ah. Pita kwa hapa kwenye kamfereji yako.
Eh, amegeuza.
Ah, kwa kweli uyoga ni ina vitamini sana. Wanasema wenyewe hao wazungu sijui una
Protini.
kuna protini ina protini nyingi sana.
Eh.
Unajua tena I say.
Aniletee tu huo uyoga.
Hapa baba.
Eh, sasa hapo mfuko.
Mfuko, ngoja niangalie kifungashio.
Tazama kakifungashio nacho ulibeba kweli?
Ngoja niangalie humu shambani.
Ah, nani? Au una sehemu ya kweli?
Ah, hapa sina sehemu ya kumwaga.
Hapa baba.
Ah, upo mfuko. Ah, afadhali. Ah.
Sasa ufanyie shilingi ngapi mama?
Oh. Ah, akinipa 5,000 na mtoto.
5,000 eh?
Eh.
Ah. Si mtakuwa na change hapa?
Eh.
Change. Unaye?
Change. Hapana, mpaka nyumbani.
Ya shilingi ngapi change?
Change 10,000.
Ah, hatuna. 10,000 hatuna, sijui hapo sasa. Ila si unaenda huko?
Eh, mimi naenda hivi.
Ah, pale kuna duka limeandikwa Mahemba. Ukifika pale kwenye ile duka la Mahemba unaweza ukaacha tu pale chini.
Ah, nimwachie yule wa pale dukani. Ah, namfahamu yule.
Unamfahamu?
Haina shida.
Tuachie pale, sema yule mama wa pale anayeuzaga uyoga. Yule ukimwambia tu wale wanaosali wale Mahemba eh.
Si yule Mahemba pale? Haina shida.
Leo umeupata mwingi, ulikuwa na bahati sana leo.
Ah, huo ulikuwa unanisubiri mie huo.
Chakula bomba kabisa.
Ah, hii ni cha asili baba.
Mm.
Cha asili.
Yaani wanasema kina hiyo nani hiyo protini hiyo nyingi sana.
Chakula bomba. Sawa sawa. Nashukuru sana.
Haya.
Hapa watafurahi leo watoto.
Asante sana.
Haya, asante basi. Mimi namwachia yule jamaa baba.
Haya, haya. Haya. Basi tunakutegemea kwenye viazi.
Haya, sawa, mimi nitarudi.
Haya.
Mimi nitarudi.
Haya.
Nakufa. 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 Nakufa jamani. Ah, jamani. Ah, jamani. Nakufa.
Mtumishi. Sio mtumishi huyu mama.
Yeye.
Kulikoni? Aise. Jamani. Tadeo. Jamani. Tadeo, umepatwa na nini Tadeo?
Njaa, njaa.
Njaa.
Alisema matendo.
Jamani, mama, hili balaa. Ile chai iko wapi mama?
Kumpa chai wewe.
Ah, hapana. Atatufia huyu.
Kwetu hapana.
Hamna, naomba ile chai mara moja. Ah.
Kumpa chai.
We. We, atatufia hapa sasa. Se. Ndugu, kunywa chai mara moja. Kunywa chai mara moja. Se.
Imani hiyo sasa.
Jamani. Ni balaa gani hili? Yale maandazi nasaidia yale maandazi, saidia maandazi yale. Saidia yale maandazi haraka sana. Sisi chai ya moto anakunywa hivi si anaweza akanani? Jamani, mbona chai ya moto anakunywa bila kupumzika? Mama nani? Hata kutufia huyu. Chukua na andazi, chukua andazi kula haraka haraka. Lakini chai ya moto hii anakunywaje hivi? Jamani. Njaa hii.
Njaa.
Au alifunga zile siku 21 alizosema kweli?
Alisema siku 21, alisema Imani inashuka sijui inashuka sijui umefanyaje?
Mimi nilijua anatania. Ah, jamani, imani zingine hizi jamani ziangaliwe jamani.
Imani bila kufanya kazi. Ile sasa imani.
Unajua shetani ni mbaya.
Anataka kufa sasa. Na umempa chai ya nini ukamwacha?
Lakini mama nani, yani tusiangalie nani ubaya wa mtu bwana.
Chai. Wewe hataki kufanya kazi.
Ndugu,
Asante.
umepatwa na nini ndugu yangu? Utakufa baba, utakufa.
Asante.
Usibipu mauti.
Asante. Asante.
Njaa sio mchezo, njaa inaua. Usiseme kuna chakula cha supernatural sijui kinashuka. Nakwambia mana zililetwa kwa sababu ya unasema kuna mana. Haya mana, mbona ukupewa mana huko ulikokuwa?
Asante. Asante.
Mambo.